Shalom, namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa, na nina jambo zuri sana la kuweza kushare na wewe, na ni kitu ambacho Mungu amekiweka moyoni mwangu na ninaamini kabisa kinaenda kukusaidia. Na leo nataka nizungumze kwa habari ya ndoto, na ndio maana kichwa kinasema nafasi ya ulimwengu wa ndoto kwenye maisha ya mtu. Watu wengi wamekuwa wakidharau ndoto, na kwa sababu ya kudharau, wengine maisha yao yameharibika, lakini wengine wamekosa vitu ambavyo walitakiwa wavipate kwa sababu tu hawakuwa serious na hawakujua kwamba ulimwengu wa ndoto ni ulimwengu gani na unafanyaje kazi. Sasa tutakuwa tuna series ndefu sana ambayo utakuwa unaipata hapa hapa kwenye channel hii ya Pastor Sunbella, na itaenda kukufundisha mengi ambao haujaweza kujua. Tutaenda kwa undani zaidi, Roho Mtakatifu akiwa mwalimu wetu, kuweza kufahamu huu ulimwengu wa ndoto. Kabla tujafika mbali sana, napenda tuanze kusoma kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia inasema, basi Israel akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Jambo la kwanza ambalo nataka ufahamu hapa, Biblia inamzungumzia babake na Yusufu, inamuita mzee Israel ambaye tunamfahamu ndio Yakobo. Na Biblia inasema mzee Israel alimpenda Yusufu kuliko watoto wake wengine wote. Lakini kabla sijaingia hapo kwenye swala zima la kupenda, nataka umfahamu vizuri babake na Yusufu, kwa sababu kama hautamfahamu vizuri hautaelewa huko unakotaka kwenda. Kumbuka babake na Yusufu, mzee Israel, ndiye aliyeota ndoto akiwa pale Betheli. Alipofika lile eneo akapigwa na usingizi, na alipolala juu ya jiwe, ghafla akaona kuna ngazi na malaika wanapanda na kushuka. Na alipotoka kwenye huo usingizi akasema, mahali hapa panatisha kama nini, maana pana Mungu. Lakini aliona vyote hivyo kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo unaweza kuelewa mzee Israel alikuwa na neema kubwa ya kuota vitu ambavyo ni halisi na vitu ambavyo vinatokea katika ulimwengu wa roho. Kwa tayari huyu mzee kwenye eneo la ndoto alikuwa na hiyo neema, kulikuwa kuna hiyo package ndani yako kwenye eneo la ndoto. Kwa hiyo unakuja kuanza kusoma hapa, anasema mzee Israel alimpenda sana Yusufu, na alivyompenda Yusufu hakuishia kumpenda, akafanya kitu kwa Yusufu, lakini hakuweza kumshonea kanzu kabla hajampenda. Na nini kilitokea mpaka Yusufu akapendwa na babake? Manake Yusufu alifanikiwa kuushika moyo wa babake, na kwa sababu alifanikiwa kuushika moyo wa babake, babake alikuwa hana namna, ilibidi akamtafutie zawadi katika watoto wote aliokuwa nao. Alienda kutafuta zawadi moja kwa ajili ya mtoto wake mmoja. Biblia inasema akamshonea kanzu Yusufu. Kwa nini Yusufu? Kwa nini sio hawa wengine? Ni kwa sababu Yusufu kashaushika moyo wa babake. Na baba katika muktadha huu Mzee Israeli tunaweza tukamweka nafasi ya Mungu au tukamweka nafasi ya baba wa kiroho. Kuna vitu unaweza kuvipata kwa Mungu baada ya Mungu kuonya kuna kitu ambacho unakifanya kwenye eneo lake au kwenye ufalme wake, na hicho kitu kinampa furaha. Lakini pia unaweza kupossess, kuchukua, kutap neema ya baba yako wa kiroho kama ukifanikiwa kuushika moyo wake. Ukifanikiwa kuushika moyo wake, ni rahisi sana akaviachia alivyonavyo kwenye maisha yako. Nataka uone kitu hapa. Biblia inasema akamfanyia kanzu ndefu, ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia na wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Kwa alipomfanyia tu ile kanzu ndefu, ndugu zake wakachukia sana. Kwa nini walichukia? Waligundua anapendwa. Kwa nini waligundua anapendwa? Kwa sababu ile kanzu baba hakuwafanyia wengine. Kwa wakajua upendo wa baba ni mkubwa sana kwa Yusufu kuliko kwa mtoto mwingine yote. Lakini kitu kingine ambacho nataka tukiangalie, baada tu ya ndugu zake kumchukia, Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari na wakazidi kumchukia. Mpenzi mtazamaji unayetazama, kuna vitu vitatu hapa viko tayari. Kitu cha kwanza, baba anampenda Yusufu. Kitu cha pili, baba anamshonea kanzu Yusufu. Kitu cha tatu, baada ya baba tu kumshonea Yusufu kanzu, chuki kutoka kwa ndugu zake. Na kitu cha nne cha mwisho, Yusufu anaota ndoto. Kuna swali zuri la kujiuliza. Kwa nini Yusufu anachukiwa baada ya kanzu? Na kwa nini Yusufu anaota ndoto baada ya kupewa kanzu? Kuna nini ambacho kimejificha nyuma ya hii kanzu? Na Biblia za Kiingereza zimeisema kwamba ilikuwa ni coat of many color, lilikuwa na vazi lenye rangi nyingi, ndilo kanzu ya rangi nyingi, ndiyo vazi ambalo Yusufu alipewa na Israeli. Ni nini kilikuwa kwenye hilo vazi? Kwa nini vazi limeleta chuki? Kwa nini vazi limeleta ndoto? Je, ni vazi la kawaida? Hapana. Vazi lilikuwa ni symbol. Kumbuka kwenye Biblia tumeona vazi lina symbolize grace. Vazi linawakilisha neema au vazi linawakilisha nguvu. Eliya alichukua koti akamrushia Elisha, upako wa Eliya ukaja juu ya Elisha. Mwanamke aliyetokwa damu aligusa pindo la vazi la Yesu, nguvu zikamtoka Yesu. Kwa vazi lina symbolize grace na vazi lina symbolize nguvu. Kumbuka mwanzoni nimekuambia Israeli alikuwa na neema ya kuota ndoto, na tunasoma hapo Israeli akamshonea kanzu Yusufu. Manake aliposhona kanzu akampa Yusufu, kuna neema ya kwake ya kuota ndoto ambayo aliiachilia kwa Yusufu, na hakumpa hiyo neema mtu mwingine yoyote. Na kwa sababu hiyo neema imeachiliwa, ghafla chuki ikatokea. Siku zote Mungu akiachilia kitu maishani mwako ambacho kinaanza kukutofautisha na wengine, hata kama hicho kitu ni kizuri, hicho kitu huwa kinazaa maadui. Kwa ghafla Yusufu akachukiwa na ndugu zake. Lakini alipochukiwa na ndugu zake, alafu Biblia inasema ghafla Yusufu akaota ndoto. Kumbe tunaelewa neema ya kuota ndoto ilitoka kwa baba yake. Lakini jambo moja, hakupewa tu kanzu. Nimekwambia soma Biblia ya Kiingereza inasema coat of many color. Neema aliyoiachilia baba kwa mtoto haikuwa neema ya aina moja, ilikuwa na package nyingi, a lot of colors. Ndio maana utaona Yusufu anakuwa na uwezo wa kuota ndoto, Yusufu anakuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto, Yusufu anakuwa na uwezo wa kuongoza. Those are colors. Mpenzi mtazamaji, popote unaponitazama, ninajua sasa umeanza kuelewa. Kwa neema ya ndoto ya Yusufu ilitoka kwa baba yake. Mtu aliye na kitu ana uwezo wa kukipeleka kwa mtu mwingine, lakini kinachosababisha aweze kutransfer ile neema alionayo huwaga ni upendo. Watu wengi wanafikiri ni sadaka. Ngoja nikwambie, unaweza ukatamani kitu kwa mtumishi wa Mungu, lakini ukapeleka sadaka, kama hata atakuombea bila upendo, you will not receive it. Kwa Yusufu anakuwa na uwezo wa ndoto kwa sababu ya neema iliyotoka kwa babake. Na nisikilize, ndoto ya kwanza Yusufu aliyoiota, Yusufu hakuwa na uwezo wa kuitafsiri. Aliota ndoto, lakini waliotafsiri walikuwa ni ndugu zake. Nataka uanze kufikiria kitu ambacho kilikuwa kinabadilisha maisha ya Yusufu. Information, a very serious information, information za muhimu, taarifa za muhimu zinazobadilisha maisha ya Yusufu. Mungu aliamua kutumia ndoto kuzifikisha kwa Yusufu. Kwa hiyo unaweza kuelewa ndoto ina uwezo wa kubeba hatima ya mtu, ina uwezo wa kumfanikisha mtu ama kumpoteza mtu. Mpenzi mtazamaji, tutaendelea wiki ijayo na kipengele kingine, sehemu ya pili, tukianza kuichambua ndoto ya Yusufu na kuangalia hizo colors, namna ambavyo zimefanya kazi kwenye maisha ya Yusufu. Mungu akubariki sana. Jambo moja, hakikisha una subscribe ili uweze kufuatilia huu mwendelezo. Mungu akubariki sana.